Mmezipata na mtakabiliana nazo vipi?
Tumepata changamoto katika eneo la kiufundi katika upande wa sound setup, upande wa mainjinia wetu nafikiri kuna baadhi ya vitu wamejitahidi, lakini kuna vitu havikuwa viko proper. Kwa kuna changamoto hiyo imejitokeza, lakini mwitikio wa watu pia nao nimeona huko chini tunahimiza sana watu wanani. Kwa hiyo namna ya kuzitatua changamoto, tunatamani tuwahimize watu waje. Haya ni matamasha yetu, ni matamasha kwa ajili ya kumtukuza Kristo, sio matamasha ya waimbaji. Tunatamani kuona Wakristo watu waje wahudumiwe kupitia huduma inayofanyika. Lakini kuhusu swala la kiufundi, nadhani tutazidi kutanua wigo kupata wataalamu mbalimbali kwa ajili ya kuweza kusaidia katika kufanya setup. Naamini katika season 2 ambayo itafanyikia Iringa itakuwa one of the best events.
Kwa hiyo unataka kuwaambia nini watu wa Iringa wajiandae kwa lipi?
Iringa moto utawaka. Iringa watu wajiandae, nyanda za juu kusini hamnaga shughuli mbovu. Mwitikio utakuwa mkubwa na tutafanya branding ya kutosha, watu wote watapata taarifa, lakini upande wa setup na vitu vingine vyote tutavisimamia, kwamba tumechukua matamasha hili kama somo kwa ajili ya kuweza kwenda kufanya vizuri pale Iringa.
Naam, ndugu mtazamaji wa Yahwe TV, huyu ni kiongozi wa Hamasa Festival. Kwa mara ya kwanza amezindua na amekwenda kule kuelezea namna gani wataendelea kufanya matamasha yao, lakini huko Iringa wajiandae, wanasema moto utawaka. Na wanasema wenyewe ni wale wale, wakilala wakiamka wanamsifu Bwana kwa vinanda na vinubi. Endelea kutufuatilia, lakini tutaendelea kuletea mbalimbali na watu wengine pia, kwa zingine mbalimbali ambao wameshiriki kwenye tamasha hili. Karibu sana.